Bwana, mshabiki wa Simba eh?
Ya, pia mwanachama, pia mwanatawi mpira na maendeleo, wazee wa amsha, wazee wa kuchimba dakika ya kwanza mpaka 90.
Kwa nyie ndo vile vigoma vigoma tunavyovisikia hapa uwanjani vyote vinatoka kwenu.
Yaani sisi ndo wale tawi la mpira na maendeleo kutoka Faya huko.
Wenzao wako wapi? Mbona uko peke yako?
Wengine wameshaondoka, si unajua saizi safari, foleni nini, magari yanakuwa shida kidogo.
Sawa, hongereni kwanza kwa pointi tatu mlizozipata leo hapa katika kombe la FA. Pia mtuambie mipango yenu ipi nyie kama Simba katika kombe hili la FA, ikiwa Mapinduzi mmepoteza kwa watani hapa.
Mimi kwangu ili kombe la FA sina shaka nalo, ushaelewa? Ili FA tunachukua, ligi kuu tunachukua, klabu bingwa na imani tunafika hadi nusu fainali.
Klabu bingwa mnafika hadi wapi?
Yaani mimi naomba Mungu tufike hadi nusu fainali ili upande wa pili waumie Vidimbwi FC.
Upande wa pili kina nani hao? Mimi siwajui.
Wajui uoni hizi rangi hizi dada, kwani yani kusoma hujui na siwezi mimi binafsi siwezi hata kumgusa, siwezi. Shobo sipendi mimi na kidimbwi, ushaelewa? Kwanza naweza nikamluki hapa sasa hivi kwa sababu mimi nawachukia kinoma noma, lakini nitie huyo mkaka, mbona nampa 5 big up.
Kwa hiyo huwezi kumpatano.
Huyu mimi siwezi kumpa niambukize corona. Au anataka nipe kitambi niwe kama Mwakalebela. Mi modo babu, Simba si tupo modo. Aya kuhusu tulia, ukijitikisa sindano itakukatikia. Mi ndo Saima Mohamed.
Basi sawa, subiri tuishi na mtani hapa. Bwana ni aje?
Shwari kama kawa.
Kama kawaida shabiki wa Yanga kwa mujibu wa jezi yako. Labda tuambie leo kulikuwa kuna mchezo wa Simba na African Lyon, kitu gani hasa umekitazama katika dakika hizi 90?
Mpira nimeuangalia vizuri, wao walijipanga vizuri. Nadhani
Njoo naomba tumalizane naye tu.
kaigusa tayari.
Kaigusa limetingishika. Hapa si hapa mna shida na gari eh?
Naam. Mpira wa Simba na African Lyon nimeuangalia vizuri.
African Lyon.
Nadhani African Lyon walikuwa wameruzi kidogo, ila Simba wamejipanga vizuri kwa sababu wana changamoto kubwa ya mashindano makubwa. Hawa African Lyon walikuwa bado hawapo kwenye changamoto hiyo. Kwa Simba kilichowabeba ni uzoefu wa mashindano.
Simba kilichobeba ni uzoefu wa mashindano tu, sio uwezo wao wala kitu kingine unachotaka kuniambia.
Uwezo wa kila mchezaji, hata African Lyon wana uwezo pia. Ni uzoefu tu wa mashindano wamezoea. Kwa hiyo wanajua jinsi gani ya kuwapita mabeki wa African Lyon afu hivyo.
Sawa, kesho nyie mnashuka dimbani dhidi ya Golden Gate. Mchezo huu wewe unautazamaje?
Kesho tunategemea ushindi tu. Maana wale sawa hatuwabezi kwamba labda hawawezi, wanaweza, nao ni wanaume kama sisi, tunaenda kupambana nao, ila ushindi lazima tupate.
Ushindi?
Lazima.
Ushindi?
Iwe mvua, iwe jua, ushindi lazima.
Kwa sababu gani unasema hivyo? Iwe mvua iwe jua, ushindi lazima.
Nakiamini kikosi changu. Nakiamini sana. Na kama hivyo hivyo ulivyoona Simba wamecheza, kesho tutashuhudia goli 4.
Goli 4 kesho.
Kesho ni goli 4 tu basi. Hatutozidisha hapo. Tukiongeza basi hivyo. Japo tuna changamoto ya kupata goli moja moja, hapa nyuma tulipata changamoto kidogo, lakini kwa sasa hivi mtashuhudia kesho tukiwafunga sana watasema tumeionea timu ndogo.
Lakini na nyie hamchelewi kuanza kuwatupia maneno waamuzi, nyie hamchelewi.
Wewe mwenyewe si uliona mechi iliyopita nini?
Mechi iliyopita mimi sijaona, niambie mechi iliyopita kulikuwa kuna nini?
Kuna penalti ilitokea pale tulinyima, lakini Mbeya tulipewa, walipewa wale dakika 90 zilikuwa zishaisha. Sisi hapa ilitokea mchezaji kashika mpira kabisa, lakini penalti hakuweka na mpira ukaisha. Kwa hiyo tulilalamika kwamba tunaonewa. Sisi mashabiki ndio tulilalamika kwa sababu tunaumia. Ila mechi iliyofuata uliona mwenyewe mpira ulichezeshwa vizuri kwa haki kabisa. Na dakika tulipata goli moja hilo hilo, tulishukuru Mungu tukalizika.
Mapinduzi mmechukua mbele ya mtani kwa mikwaju ya penalty. FA hii inakuwaje nyie kama Yanga mmejipangaje pangaje au mnakujaje?
Hata hii akijikanyaga
Akijikanyaga nani? Akijikanyaga nani?
mtani akijikanyaga tukakutana.
Nyie kwani mtani wenu nani?
Si Simba, mtani wangu ni Simba. Huyo ni mtani wangu. Kwa akijikanyaga lazima tukutane naye hapa, tunampiga tena. Hatutoenda matuta tena. Tutampiga kabla ya dakika 90.
Naomba hiyo sentensi uliyoiongea naomba irudie afu tumalize.
Na ambayo najua.
Hiyo namba unaiona eh?
Mdogo wake alikuwa anachezea leo nani?
Ehe. Sasa hiyo namba 11 ndio iliyopata
Mdogo wake kuzaliwa mmoja mama mmoja.
Njoo mzee wangu, unasemaje?
matokeo.
Mdogo wake alikuwa anachezea leo. Njoo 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 njoo. Mimi nimekaa naye tangia mpira unaanza huyu. Mdogo wake kachezea nini Africa Lion yeah.
African Lion.
Umesikia? Lakini alikuwa Yanga kweli, lakini maajabu mimi sijaona.
Alikuwa Yanga yule. Maajabu hujaona? Wewe hujasikia kwenye kona zile zinazopigwa zilikuwa zinaenda hatari kwenye Simba?
Sijaona maajabu.
Kwenye lango la Simba?
Lakini mimi nashukuru kitu kimoja kwa sababu mpira umeanza mpaka umeisha. Hujafanya maajabu yote, hujaongea chochote mpaka umetulia.
Siwezi kuongea kwa sababu mpira nauona kwamba watu wanaocheza nao ndio na uzoefu uliokuwa nao ulifanya vizuri.
Performance ya mchezaji wetu leo nani alikuwa mnamuona? Yaani ambaye alikulizisha wewe nani?
Ajibu kacheza vizuri. Yaani siwezi kumchambua mchezaji mmoja mmoja. Mimi naweza kusema timu nzima imecheza vizuri. Siwezi kumchambua mchezaji mmoja, hapana.
Mbona unasema kwamba tulikuwa tunacheza kiuzoefu? Kwa nini umesema tumecheza kiuzoefu?
Si uzoefu wa mashindano. Yaani mashindano kwanza umetoka kushinda ile game ya Al Ahly.
Sasa wewe umesema kwamba sisi tumechezea kiuzoefu. Aliaha.
Ile mimi nakupongeza, umefanya vizuri kwa sababu umewakilisha nchi.
Sikiliza. Hivi leo tungefungwa na wale jamaa ungeonaje?
Hiyo fresh, si unacheza na Mtanzania mwenzangu?
Mtanzania mwenzako. Waliopumzishwa leo katika kikosi hiki nani na nani?
Kwa Simba asiwezi kuwajua.
Wewe maana yake umeongea, mimi nilikuwa nakusikiliza tu kwamba wewe umesema sisi tumeshinda kiuzoefu.
Kwa Simba siwezi kuzungumzia kwamba mchezaji gani hajacheza. Hicho ni kikosi chako. Maanisha hujasemea kwamba wewe una kikosi kipana. Wewe shipukupuku wewe.